Jambo la pili, kuna video nadhani mliiona ikiwaonyesha wakina mama wakiwa wanalia, wanagaragara, wakivunjiwa meza zao KIGOMA. Nimeiposti mimi lakini imepostiwa na media karibia zote, wakiona namna ambavyo wakina mama wanalalamika kuona serikali iweze kuwasaidia, meza zao zinavunjwa katika soko la jioni lililopo Mwanga, KIGOMA. Nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu waandishi wa habari. Wale wakina mama ambao wanavunjiwa meza zao pale hawakujipeleka wenyewe. Wale wakina mama walienda kubembelezwa kutolewa kwenye mitaa ili wapate sehemu ambayo serikali iliwajengea kupitia manispaa, ilijenga eneo la soko la jioni ili wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakusanyike sehemu moja na wasio wamezagaazagaa mitaani. So kwa leo kwenda pale kuwavunjia ni kama kuwaonyesha kama walivamia, na wakati niko diwani nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuwabembeleza mitaani waende wakakae sehemu moja ambayo ni rasmi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakaa sehemu barabarani ambao ni hatarishi, wangeweza kupata ajali na vitu kama hivyo. So nimesikitika sana kuona wale wakina mama wakiwa wanavunjiwa nyumba zao na vibanda vyao, wanavunjiwa meza zao pale KIGOMA. Na nikimaliza harakati zangu zote hapa nitaelekea KIGOMA na nitafanya mkutano wa hadhara kama diwani mstaafu. Na kumbukeni, rais wetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu demokrasia iweze kutaradadi. So kupitia nafasi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, nitaenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, wananchi wa KIGOMA kama diwani mstaafu, ili tuone namna bora ya kuweza kufanya, ikiwezekana kuwapeleka mahakamani manispaa ya KIGOMA Ujiji kwa kosa la kuwavunjia vibanda wakina mama ambavyo wao wenyewe ndio walifanya kazi ya kuwakusanya na kuwaleta pale kwenye eneo lile. So hiyo kazi itafanyika. Lakini cha pili, nimepeleleza kujua, je, haya maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi ya baraza la madiwani? Sababu baraza la madiwani ndio linaloendesha manispaa, lakini nimeambiwa kuna uwezekano kabisa ni maamuzi ya madiwani wachache kutoka kwenye kamati ya fedha ambao wamekaa na kufanya maamuzi kabla hawajayapeleka kwenye baraza na baraza kuweza kuridhia kuwapa go ahead kwamba endeleeni. Kikawaida nataka niwaambieni watu ambao hamjui, kikawaida kwenye halmashauri kuna kamati mbalimbali, kuna kamati ya elimu, uchumi na afya, kuna kamati ya fedha, kuna kila kamati zaidi ya 4 ambazo ni kubwa, mpaka kamati ya ukimwi. Kikawaida hizo kamati huwa zinakaa zinajadili mambo, kisha hayo mambo ambayo yameyajadili zinayapeleka kwenye baraza la madiwani ili iweze kupata ridhaa ya utekelezaji wake. Lakini hili la kwenda kuwavunjia wale wakina mama, nimeongea na baadhi ya madiwani ambao ni marafiki zangu, kiuhalisia wamesema hawajahusishwa. Kwa hilo jambo halijaletwa kwenye baraza, bali limefanyika kwenye kamati ya fedha, na baada ya hapo kamati ya fedha imeamua kufanya maamuzi yenyewe kabla haijakasimishwa na baraza na kwenda kuwavunjia wale wakina mama. So tutakwenda na tutaona namna bora ya kuweza kuwasaidia wale wakina mama ili waweze kufanya biashara zao kwa amani na upendo. Nimesafiri nchi tofauti tofauti, nimeenda China, nimekutana na soko kama lile lile, soko la jioni ambalo kiuhalisia wa China wana enjoy, wakifika pale wanakula, wananunua vitu kwa bei rahisi, wananunua vyakula na vitu kama hivyo. Haiwezekani sisi kwetu badala ya kuboresha tunaenda tunabomoa. Umeona bana? Haiwezekani. Lile soko limejengwa kwa hela za serikali, tulitumia hela nyingi sana kulijenga lile soko, ni lazima liendelee ili serikali iweze kuendelea kurudisha pesa yake. So kama diwani mstaafu nitakwenda KIGOMA, wala wakina mama kilio chao kimesikika, na haya yanayofanyika, kingine nilichogundua wala hayahusiki kabisa na huku serikali kuu. Kama ni vitu vya hovyo vimefanyika ni KIGOMA pale pale, na tutadili nao hapo hapo KIGOMA. Umeona bana? Na haya mambo nitayafikisha mpaka kwa mama yangu mzazi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili aweze kusaidia wakina mama ambao kiuhalisia wanateswa, wanavunjiwa mali zao, wanafilisiwa pale KIGOMA kwenye soko la jioni. Najua mama ni msikivu na hatokubali kuona karibia na uchaguzi unafika mtu anaenda kumharibia wapiga kura wake, anaenda kuwavuruga wapiga kura wake. Hatokubali. Hatokubali na uhakika 100%. Kwa kupitia maiki hizi naamini ujumbe utafika kwa mama yangu. Wanawake wanateswa KIGOMA, wanavunjiwa meza zao, wanaondolewa kwa vurugu kama wamevamia, na kati tuliwabembeleza waende wakaliendeleze lile soko la jioni.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi kwamba BABA LEVO anatamani kurudi tena kwenye madaraka.
yale ambayo alikuwa nayo mwanzo.
Yeah.
2025 Baba Levo anaweza akagombea tena udiwani?
Kama yataendelea haya ambayo yanaendelea, ni kweli kabisa watu wanaweza kusema Baba Levo anajipigia chapuo ili aweze kurudi kwenye nafasi aidha udiwani au anataka ubunge. Kama yataendelea haya, sitokubali kuendelea kuwatetea wananchi nikiwa nje ya mfumo. Ni lazima niingie ndani ya mfumo, na kuingia ndani ya mfumo ni kugombea na kushinda na kwenda kuwatumikia wananchi kama diwani wao au kama mbunge wao pale Kigoma mjini. Patachimbika kama wataendelea kuwatesa wakina mama, wataendelea kuwapa shida wakina mama, patachimbika pale. Sitokubali, niko tayari kuachana na kila kitu. Nilikuwa juzi nakaa na Diamond Platnumz, namwambia ndugu yangu, haya yanayoendelea Kigoma unaniambiaje, nifanyeje? Diamond ananikataza sana kuingia kwenye nanili, kwenye siasa. Napenda tuendelee kuwa pamoja, tufanye kazi pamoja na kila kitu. Lakini kwenye hili nimwambie tu Diamond Platnumz, kwenye hili sitokubali. Sisi ni watoto wa Kigoma, hatutakubali kuona wakina mama wa Kigoma wanateseka, wanapata shida, na kati tunao nafasi ya kuweza kuwatetea nje ya mfumo na kuwatetea ndani ya mfumo kwa kuwa kiongozi wao, na kwenda kuwatetea ikiwezekana bungeni au kwenye baraza la madiwani. Sitakubali kuona wale kina mama wananyanyasika, kwa sababu kiuhalisia tuliwabembeleza kuwapeleka pale, hawakuvamia. Yeah. Ndio.
Mwanzo ulikuwa ni diwani kupitia chama cha Chadema upinzani ACT.
ACT ni
Sasa hivi tutegemee wewe kugombea kupitia chama kile kile au pengine kutokana na sehemu ambayo unafanyia kazi kuwa wako upande wa Chama cha Mapinduzi, pengine na wewe utabadili upepo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama nitaamua kugombea aidha udiwani au ubunge, nitatafuta jukwaa lolote ambalo litanipa nafasi. Jukwaa lolote, bila kujali ni Chama cha Mapinduzi, bila kujali ni ACT ile ambayo niko nayo, bila kujali ni Chadema au ni chama gani, chochote. Cha msingi ni mimi kuingia bungeni au kuingia kwenye baraza la madiwani kwenda kutetea wananchi wangu. Kwa jukwaa lolote ambalo litaona Baba Levo ana nafasi ya kwenda kuweza kuingia kwenye nafasi ya uongozi, nitalitumia hilo jukwaa kwenda kufanya kazi. Ni kweli mwanzoni nilikuwa diwani wa ACT, so kama ACT wataona Baba Levo ana nafasi ya kugombea ubunge Kigoma mjini, nitagombea. Kama CCM wataona Baba Levo ana nafasi kwenye hili, sihitaji kuhusiana na chama. Kwenye hili focus yangu na focus na namna ya kuwasaidia wananchi wangu ambao kiuhalisia walinipa kura 2015 nikawa diwani wao pale, na naamini wananchi wa Kigoma wananiamini, wananikubali. Huku mjini unaweza kuona Baba Levo ni mweu na nini, lakini nadhani mmeona wakina mama namna ambavyo niliwasaidia, na leo hii wanalia. Zaidi ya wakina mama 800 wamekusanyika sehemu moja wanafanya biashara, na madiwani ambao sio wabunifu wanaenda kutibua hilo eneo la watu wanapojipatia vipato, watu wanapata chakula, wanasomesha watoto. Tena mwezi huu wa kwanza kulipa ada, sitakubali. Yes.
Baba Levo, na kwenye hilo ambalo umelizungumza, unahisi ni nani ambaye anafaa kutumbuliwa na mama yetu?
Mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutumbuliwa haraka iwezekanavyo kwa Kigoma mjini kwa haya yanayoendelea, wa kwanza ni mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo, kwa sababu wale migambo mnaoona pale ni migambo ambao wanalipwa na halmashauri. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo waende wakawapiga wakina mama, wakavunje meza, wakafanya yale wanayofanya, yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kukutana na adhabu ya kwanza. Lakini wa pili ambaye anatakiwa kukutana na adhabu au kukutana na mkono wa mama ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yuko pale, yeye anajua kabisa kwamba yeye ni kazi yake ni kulinda, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Sasa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya akiona yale yanaendelea na yeye hajachukua hatua zozote, tafsiri yake usipochukua hatua inatakiwa wewe ndio uchukuliwe hatua. So kwenye level hiyo ni mkurugenzi wa manispaa na mkuu wa wilaya. Maana tukienda kwa mkuu wa mkoa tukawa tumeenda kwenye mtu ambaye sasa yeye ni mkuu mzima wa Kigoma mjini. Lakini hawa mkuu wa wilaya focus yake ni pale mjini. Kwa yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia haya yanayoendelea pale Kigoma mjini. Mkurugenzi anapaswa kuwastopisha haraka iwezekanavyo wale mgambo wasiendelee kuwagasi wale wakina mama, kwa sababu tukirudi kwenye vitabu rejea, sisi ndio tulienda kuwabembeleza waende pale na wale hawakujileta wenyewe.